Again in the building, uko na mimi Jivenga hapa na ladies and gentlemen, ambia kila mtu shtua washikaji, tupo na issue ambayo inamhusu Harmonize na Marioo. Nyimbo yao mpya ambayo imetoka inajulikana kwa jina la Wangu. Marioo amemshirikisha Harmonize na nyimbo ipo kwenye album ya The God Son ambayo ameiachia Marioo hivi karibuni. Ngoma inafanya vizuri kweli kweli, na naweza kasema kuwa ni ngoma ambayo inatembea kwenye album yao. Sasa pia kitu ambacho kimekuwa ni kizuri sana kwa upande wa Marioo, akifanya ngoma na Harmonize mara kwa mara lazima iondoke na iende mbali, na imekuwa hivyo hivyo kwenye nyimbo hili. Lakini pia stories zimekuwa ni nyingi sana kwa kufunikwa kwa Marioo mara kwa mara akikutana na Harmonize. Hamna nyimbo hata moja ambayo ameonyesha uwezo wake ambao umemzidi Harmonize. Maybe inawezekana ikawa Marioo kiwango chake kidogo, au kwa sababu hajapewa verse 2. Sasa Harmonize baada ya kusikia story hizo zote kuwa yeye anaonekana kuwa amemfunika Marioo mara kadhaa kwa sababu amepewa verse 2, kaamua kumshirikisha tena Marioo kwenye nyimbo yake mpya ambayo hajasema lini ataiachia, but Marioo amepiga verse 2. Marioo akijisifia kuwa ametisha humo ndani, lakini pia Harmonize akijisifia ametisha humo ndani. Maybe alienda kufuta verse, au sio? Eh bana, noma sana. Mimi nakuacha hapo, usiache kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video, iko hakika zaidi wa kupata taarifa zetu kila siku. GOTV, we out your man.